Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwata al-iman, siku moja kuna kijana alikuwa amemzuia mkewe kutoa sadaka, kumpa maskini yoyote atakayekuja nyumbani na kuomba asaidiwe. Subhanallah. Moja katika masiku akaja kijana akamkuta yule mwanamke ambaye amekatazwa na mumewe hata akija maskini kuomba msaada asimsaidie. Alipokuja kijana akapiga hodi, akafunguliwa na yule mwanamke. Alipotoka kijana akaomba asaidiwe mambo mawili. Jambo la kwanza aliomba asaidiwe nguo za kumstiri, lakini jambo la pili aliomba asaidiwe chakula kwa sababu njaa ilikuwa ikimuuma sana. Subhanallah, yule mwanamke akaingiwa na huruma, ingawa mumewe alimkataza kwamba akija maskini yoyote au fukara yoyote kuomba asaidiwe usimsaidie, lakini yule mwanamke maskini ya Mungu akaingiwa na huruma, akaingia ndani, akatoa nguo, akachukua na tende tatu akampa yule maskini. Yule maskini akashukuru, alhamdulillah, akaenda zake. Wakati huo mume wa huyu mwanamke alikuwa msikitini amelala, ikamjia ndoto kwamba siku ya Kiyama imefika na watu wapo katika dhiki na shida na tabu, na jua ni kali mno, kila mmoja anahitaji kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla huyu bwana akaota, wakati anaendelea kuota, kwamba imekuja nguo imemfunika pale aliposimama yeye, lakini ile nguo kwa masikitiko makubwa ilikuwa ina matobo takriban matatu. Yule bwana katika ndoto akaona kuna tende zimekuja zikaziba yale matobo matatu. Alipozinduka akashangaa sana, akarudi nyumbani akamhadithia mkewe. Mkewe akagundua kwamba ile nguo aliyotoa kumpa yule maskini na zile tende alizotoa kumpa yule maskini ndiyo maana yake ni ile ndoto aliyoota mumewe kwamba siku ya Kiyama imefika, jua ni kali, na mumewe alikuwa akihitaji kivuli, na ikaja nguo ikamfunika, na baadaye zikaja tende tatu zikaziba matobo ya ile nguo. Yule mwanamke akamhadithia mumewe alichokifanya, akamwambia, ingawa ulinikataza mume wangu nisitoe sadaka kumpa maskini, lakini wakati umetoka alikuja maskini na nikamsaidia kadha wa kadha. Yule bwana baada ya kuhadithiwa vile na mkewe akayaamini moja kwa moja maneno ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi yawma alqiyama. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, kullu mri'in, kila Muislam. Katika riwaya nyingine kullu muslimin, kila Muislam. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, fi dhilli sadaqatihi yawma alqiyama, atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Sadaka Rasulullahi almustafa alkarimu alayhi afdalu sala wa azka taslim. Kwa hivyo ikhwani, tusiache kutoa sadaka katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.